Hawapo kwenye zizi hili ambapo tulipo sisi katika wokovu, lakini wako huko, lakini Mungu anawafahamu ni wa kwake. Yesu anawafahamu ni wa kwake. Narudia tena, Yesu anavyojieleza, anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Yaani anazungumza na kondoo wengine anao, lakini sio wa zizi hili. Bado wako kule nje, bado wanaonekana ni wapagani, bado wanaonekana sio wacha Mungu, lakini hao ni wa kwangu, nimewaacha huko kwa sababu za msingi. Kuna wengine wakiletwa kwa majira haya watarudi nyuma mazima, hawataokolewa. Lakini wale ambao tumeruhusiwa kuokolewa kuanzia sasa, kuwa wacha Mungu kuanzia sasa, watumishi kuanzia sasa, kupata wokovu kuanzia sasa, kuna hiyo neema. Lakini kuna wengine ambao Mungu amewaacha waendelee mpaka wakati fulani utakapofika. Biblia inasema kupitia neno la Kristo hapa, anasema kwa sauti yangu, kwa sauti na sauti yangu wataisikia. Maanake kuna majira ambayo yatafika hawa watu wataisikia sauti ya Mungu kabla ya parapanda haijalia. Wataisikia sauti ya Mungu ikiwaita, na watakapoisikia wataitii na watakuja kujiunga katika zizi ambalo tulionalo. Ney wa Mitego. Ukimsikiliza Ney wa Mitego anasema yeye hana chama. Ukimsikiliza Ney wa Mitego anasema yeye hana dini. Anasema yani vyote vile yeye anaamini Mungu wake. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na kuongea hivyo, ila unaona viashiria vinavyoaksi tabia ya Mungu.
Ongeeni na hao watu wanakusumbueni. Kwani mwanangu anahusika nini?
Shida ni mama.
Mwanangu, hata kuwasemea hawa watu. Wanataka wewe uwasemee, wao wanashindwa kusema chochote. Ukipatwa na matatizo, mimi ndo napata pressure. Wao wametulia na familia zao. Wao hawana midomo.
Usijali mama, kwa sababu hiyo ni kazi yangu na wao ni wananchi wangu, acha nimalizane nao.
Sawa mwanangu.
Ney hayuko kwenye mchanganyiko wa wanamuziki. Sehemu kubwa ya spichi za Ney unakuta ni spichi zenye kulenga kutetea maisha ya watu wengine. Unajua, hizo ni tabia zinazowakilisha, zinazoashiria ya kwamba kuna chembe chembe za huku huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo Ney wa Mitego ukimsikiliza vizuri utakuja kugundua amejikita katika kusimamia haki kwa ajili ya watu wengine. Kumbuka, utatambua watu kwenye matatizo, utatambua watu kwenye vilio. Ukiona mtu ni mpagani na anaonekana hajaokoka kama Ney hivyo, lakini anahurumia, anasema kwa ajili ya wengine, anajitoa, anakosa biashara fulani, makampuni fulani hayampi matangazo kwa sababu ya watu wengine. Ujue mtu kama huyo kuna chembe chembe ya uungu ndani yake, kuna chembe chembe ya uchamungu ndani yake, ndani yake kuna Mungu anayeishi, lakini bado hajajidhihirisha na yeye kumfanya ageuke. Kwa hiyo Ney wa Mitego ni miongoni mwa wanamuziki Tanzania, ni watu ambao wanatakiwa kuombewa, na kwa watu wa Mungu walio kiroho. Ukiwa unanisikiliza unaweza ukanielewa. Ney wa Mitego ndani yake kuna mission ya kimungu ambayo ipo inafanya kazi kwa muonekano kana kwamba ni mtu ambaye ni wa kidunia, lakini ukiangalia mentality ya vile vitu ambavyo anavifanya na anavyoviongea, mmenelewa vizuri, utakuja kugundua ni kama mkutaniko wa kibiblia kusema nimekuweka kuwa mlinzi wa mataifa. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana wana na binti za Mungu. Kwanza nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Tena katika siku ya leo Mungu amenipatia neema na uzima ili niendelee kumega mkate wa uzima pamoja na wewe. Basi Mungu akubariki sana mahala popote pale ambapo ulipo. Ninatamani sana tufunike macho yetu tupate kuomba kwa namna moja ama nyingine. Basi tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo umenipa mimi na mtazamaji wangu.
Endelea kunitumia kama chombo chako, kipaza cha sauti. Kuanzia sasa tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Mtazamaji, ninatamani leo tujifunze kitu kimoja mahala ambapo ulipo, nataka tuseme tena neno la uzima hapa katika Yohana katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 16, Biblia inaeleza, inasema hivi: na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji atakuwa ni mmoja. Ninarudia tena, Biblia inasema hivi: na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo na kundi moja na mchungaji atakuwa ni mmoja. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie neno hili la Yesu lilikuwa ni neno moja ambalo linahitaji ulielewe. Ni neno ambalo linatia moyo sana ukilitafakari. Kumbe kuna watu ambao wanaonekana kwenye majira haya kana kwamba ni wapagani, wanaonekana hawajampa Yesu maisha yao, wapo kabisa huko. Ukiwatazama hivi, yaani unawaona hawajaokoka, hawamjui Mungu, eh? Wanakuwa klabu, wanakuwa wapi, lakini kuna viashiria vya matendo yanayoaksi wokovu, yanayoaksi tabia ya Mungu. Kuna matendo yanayoashiria kuaksi tabia ya Mungu, lakini hawajampa Yesu maisha yao, hawajaokoka. Sasa kuna watu ambao wako misikitini, kwa lugha nyingine wako misikitini, wengine wako kwenye makanisa mengine, lakini Yesu anasema wapo hao ni kondoo wake, ni wa zizi hili. Hawapo kwenye zizi hili ambapo tulipo sisi katika wokovu, lakini wako huko, lakini Mungu anawafahamu ni wa kwake. Yesu anawafahamu ni wa kwake. Narudia tena, Yesu anavyojieleza anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Yaani anazungumza na kondoo wengine anao, lakini sio wa zizi hili, bado wako kule nje, bado wanaonekana ni wapagani, bado wanaonekana sio wacha Mungu, lakini hao ni wa kwangu, nimewaacha huko kwa sababu za msingi. Kuna wengine wakiletwa kwa majira haya watarudi nyuma mazima, hawataokolewa. Lakini wale ambao tumeruhusiwa kuokolewa kuanzia sasa, kuwa wacha Mungu kuanzia sasa, watumishi kuanzia sasa, kupata wokovu kuanzia sasa, kuna hiyo neema. Lakini kuna wengine ambao Mungu amewaacha waendelee mpaka wakati fulani utakapofika. Biblia inasema kupitia neno la Kristo hapa, anasema kwa sauti yangu, kwa sauti na sauti yangu wataisikia. Maanake kuna majira ambayo yatafika hawa watu wataisikia sauti ya Mungu kabla ya parapanda haijalia. Wataisikia sauti ya Mungu ikiwaita, na watakapoisikia wataitii na watakuja kujiunga katika zizi ambalo tulionalo. Kwa hiyo huu muda unatakiwa kuwa na macho ya rohoni. Sisi tulio watu wa rohoni tuna uwezo wa kutambua kwamba huyu mwisho wa siku huyu atakuwa ni kondoo katika kondoo tuliopo sisi, katika zizi tuliopo sisi. Sasa hapa nikupe mfano kati ya watu ambao wako vizuri sana ukiwatazama katika wakati huu. Mmoja ya mtu ambaye imenifanya nikupe hili neno, nimeshawishiwa kuzungumza. Mtu mmoja anaitwa, ni mwanamuziki anaitwa Ney wa Mitego. Ukimsikiliza Ney wa Mitego anasema yeye hana chama. Ukimsikiliza Ney wa Mitego anasema yeye hana dini, anasema yani vyote vile yeye anaamini Mungu wake. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na kuongea hivyo, ila unaona viashiria vinavyoaksi tabia ya Mungu. Ney hayuko kwenye mchanganyiko wa wanamuziki.
Sehemu kubwa ya spichi za Ney unakuta ni spichi zenye kulenga kutetea maisha ya watu wengine. Unajua hizo ni tabia zinazowakilisha, zinazoashiria ya kwamba kuna chembe chembe za huku huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo Ney wa Mitego ukimsikiliza vizuri utakuja kugundua amejikita katika kusimamia haki kwa ajili ya watu wengine. Kumbuka, utatambua watu kwenye matatizo, utatambua watu kwenye vilio. Ukiona mtu ni mpagani na anaonekana hajaokoka kama Ney hivyo, lakini anahurumia, anasema kwa ajili ya wengine, anajitoa, anakosa biashara fulani, makampuni fulani hayampi matangazo kwa sababu ya watu wengine. Ujue mtu kama huyo kuna chembe chembe ya uungu ndani yake, kuna chembe chembe ya uchamungu ndani yake, ndani yake kuna Mungu anayeishi, lakini bado hajajizilisha na yeye kumfanya ageuke. Kwa hiyo Ney wa Mitego ni miongoni mwa wanamuziki Tanzania, ni watu ambao wanatakiwa kuombewa, na kwa watu wa Mungu walio kiroho. Ukiwa unanisikiliza unaweza ukanielewa. Ney wa Mitego ndani yake kuna mission ya kimungu ambayo ipo inafanya kazi kwa muonekano kana kwamba ni mtu ambaye ni wa kidunia, lakini ukiangalia mentality ya vile vitu ambavyo anavifanya na anavyoviongea, mmenelewa vizuri, utakuja kugundua ni kama mkutaniko wa kibiblia kusema nimekuweka kuwa mlinzi wa mataifa. Hebu nisikilize vizuri ili upate kunielewa hiki kitu ninachokimaanisha hapa. Amezungumza hapa, neno la Mungu linasema hapa inasema anaposema hivi katika kitabu cha Matendo 13, Matendo 13 na ule mstari wa 47 inasema hivi: kwa sababu hiyo ndivyo nilivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Umeelewa vizuri? Kuwa nuru maana yake nuru ni kuwasaidia wengine, kuwapeleka sehemu yenye amani ama kuwapigania. Umenelewa? Au nuru au kuwa mlinzi, kwa lugha nyingine kuwa mlinzi. Na mlinzi ni yule ambaye anayepaza sauti kwa ajili ya watu wengine. Kuwa nuru, wewe ni kama sehemu unaomulika chochote kile, mtu asiingie gizani. Hiyo ndiyo maana ya kuwa nuru. Umeelewa vizuri? Wewe ni nuru, yani maana wengine wako gizani, wewe unasimama kuwaumulikia taa. Kwa hiyo Ney, kuna chembe chembe za kuwa nuru ya watu wengine, kuwasemea watu wengine ambao hawana uwezo, kuwatetea wanyonge. Na ndiyo maana kwa title yake ana title inayokuwa kama raisi. Lile jina halijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu amejikita na kuamua kuwa kipeke yake, kutokuwa kufuata mkumbo kwa sababu anataka pesa. Ney wa Mitego ni mwanamuziki mzuri, kwa sababu hata kama akiimba, kwa sisi ambao tumeimba katika muziki wa kiulimwengu tunaufahamu. Ney wa Mitego ana kipaji, ana kipaji kabisa cha muziki, anaweza akaimba vizuri ukasikiliza kabisa, japokuwa hana sauti ya kusema ni ya kuimba kama anaimba lakini anaelewa, ana kipawa cha uimbaji, na hicho kipawa chake anakitumia kwa sekta yake nyingine, kwa ajili ya mambo yake mengine. Lakini kwa sababu ndio maana nimekuambia kwamba kipaji chake kwa sehemu kubwa amekiwekezea kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu wengine. Unajua, ngoja nikwambie, zamani katika wanamuziki wa kizamani walikuwa wanaimba nyimbo kwa sehemu kubwa zilikuwa zinalenga maisha ya jamii, maisha ya watu ambao wanateseka, maisha yanayopita. Kwa mfano, wapo watu wakina Lucky Dube. Kwa nini wakina Lucky Dube wamekubalika katika jamii mpaka leo? Ni kwa sababu nataka nikwambie kwamba ni wanamuziki ambao waliimba kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya watu wengine. Hiyo ndiyo maana ya kukitumia kipawa chako vizuri, kuwasaidia wengine wasiokuwa na sauti. Uwe nuru, ndiyo maana ya kipawa chako. Kipawa chako kama hakisaidii watu wengine, wewe kipawa chako ni hasara.
Yaani kipaji chako kama hakisaidii wengine, yani ni cha kwako binafsi, wewe kipaji chako hakina maana katika jamii. Kwa mfano kama pesa yako ambayo ulionayo, umebarikiwa, una fedha na kila kitu, lakini hiyo biashara yako, nataka nikwambie, kama haisaidii ndugu zako, haisaidii pesa yako, haisaidii mama yako, haisaidii baba yako, familia yako kiujumla, na watu wengine wenye shida na tabu wanaokuzunguka, lakini wewe ukawa unakumbatia tu, haisaidii ndugu wengine, pesa yako haina thamani mbele za Mungu na hata kwenye jamii, na yani ni bla bla. Kwa hiyo Nay wa Mitego ni miongoni mwa watu ambao neno la Mungu linazungumza, ninao kondoo wengine wasio wa zizi hili, lakini wapo huko wanasubiri, kuna wakati na majira. Ngoja nikwambie kwa nini Yesu anazungumza hayo maneno. Kwa sababu moja, kuna wengine hawataitwa huu muda katika kipindi kigumu hiki. Mungu anajua kabisa kwamba nikimuita huyu kwenye zizi, kutokana na imani yake, kutokana na udhaifu wake, huyu mtu ataniasi mapema, na mimi nataka aokolewe, kwa sababu Mungu kila mmoja anataka amuokoe. Hakuna mwanadamu ambaye anataka apotee. Mungu anakusudia kila mwanadamu aliye chini ya jua anataka amuokoe. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Unapowaona watu kama hawa wanaoendelea kuwa na chembechembe za kumtumikia Mungu, endelea kuwaombea. Kwa mfano kama Nay wa Mitego amesimama kuimba nyimbo za kulilia Tanzania katika haki, anakemea utekaji, anakemea mabaya, anakemea, anakemea, anakemea. Kwa hiyo kwa nini? Je, kuna waimbaji wengine wanaofanya hivyo? Hakuna. Kwa sababu gani? Inafika hatua kwamba wengine wameamua kuchagua, wanatengeneza biashara, kwani wanashindwa kutengeneza hizo nyimbo za kusimama na watu mbalimbali, kulia na wanaolia kama neno la Mungu linavyosema. Maanake wanazo sauti na wana uwezo wa kutunga, ila kwa nini wamechagua njia iliyopana, njia ya watu ambao hawalii chochote, ni watu ambao watu kwenye ngazi hizo hawataki kugusa hawa watu wa chini. Umenielewa? Vipawa vyao wamechagua vinagusa watu wasiokuwa na sauti, wanaoonewa. Hiyo ndiyo haki ya Mungu. Kwa hiyo huyu mtu inahitajika atiwe moyo, inahitajika aombewe, lakini tunaamini siku moja watu kama hawa wanaokolewa na Mungu anaingia ndani yao kwa nguvu na wanaisikia sauti ya Mungu. Hata kama ulikuwa unasikiliza maneno yake, anasema mimi sina dini, mimi sina Mungu wangu. Umeelewa vitu mbalimbali kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba pamoja na vitu vyote hivi unavyoviona, Nay wa Mitego anaweza kuwa mtu mwingine baadaye hapo. Hata kama anasema simjui Mungu, mimi Mungu wangu ni pesa, sijui Mungu wangu nikimwabudu nafanya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, pamoja na yote tunayoyasikia, huyu mtu anaweza akabadilika na ukashangaa. Jambo la mwisho, tunamwona hapa kuna mtu mmoja anaitwa Remmy Ongala. Remmy Ongala alikuwa ni mtu ambaye ni mbaya. Alikuwa ni mtu ambaye yani hafai. Alikuwa anafanya mambo ya ajabu, lakini alikuwa anamkataa hata Mungu, hakuna Mungu. Remmy Ongala. Lakini mwisho wa siku ukifuatilia historia ya Remmy Ongala, huyu mwanamuziki alibadilika na akawa mtu wa Mungu, amekufa akiwa amempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kuna kondoo wengine wasio wa zizi hili wataokolewa, na watu wao tunawatambua kwa chembe chembe katika hili. Kwa hiyo usiangalie mtu huko ukaanza kusema wewe mpagani, wewe hufai, sijui na nini. Unatakiwa uelewe kuna chembe chembe. Nichukue nafasi kusema tu Mungu akubariki wewe ambaye utawaombea watu kama hawa, kuwatia moyo katika kipindi hiki cha kitaifa na serikali, siasa, vyote hivyo unatakiwa kuvielewa. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.